Zenu nitasaidiana na hawa akina dada, nitaleta mswada bungeni kwamba mtu kama ana bima ya afya, kama hauna dawa wewe bima ukamnunulie wewe mwenyewe. Yake wewe ulichukua 30,000 yake, yeye akajua anazo dawa. Ile bima ni dawa na matibabu. Ukisema huna dawa, wewe ndio ukanunue, iwe sheria, sio hiari. Kazi ya mbunge tofauti na mwenyekiti wangu. Mwenyekiti yake atabembeleza chama. Sisi wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Nafahamu vizuri hoja za bungeni. Tulikuwa na tatizo hapa la kuzuia maiti. Mimi ndio niliyesimama kidete bungeni kwamba haiwezekani mtu, mimi nimetibisha ndugu yangu au mimi nimetibiwa, bahati mbaya nimefariki. Kweli ni halali hospitali kukatalia maiti ikinipa bili? Haikuwa halali. Hata wabunge wa vyama vya upinzani hawakuwahi kuleta hiyo hoja, lakini mimi mwenyewe ndio nilileta hoja na mpaka serikali ikakubali.
Sisi wote tulioko hapa zaidi ya watu 1000.